Utafurahi? Na yule bwana akasema hiyo siwezi kubali. Akaambiwa basi kama huwezi kubali, pia mimi sitaki wewe tunafanya haya. Na kutoka hiyo siku hata ukija kwangu sura hizo nipate nimevaa vesti, labda niwe ndani ya nyumba tena, wewe uwe mke wangu ndo utaniona. Haleluya. Lakini mara nyingi huwa napenda kujistiri. Kwa sababu gani? Nimekwishatambua kwamba nikikaa hivi ni machukizo mbele ya Bwana, na si kwa mdomo tu, imeandikwa kwa maandiko. Mbona wewe ukatae kutii yale maneno ya Bwana ama neno la Bwana linaposema? Tumsifu Yesu. Unajua kikweli kuna dhambi zingine mpaka leo tunazifanya kama wanadamu, na kwa sababu zingine hatujui, na ndio maana Roho anazidi kutufunulia zaidi na zaidi, kwa sababu Yesu akanena, kunayo mengi ningewaambia, lakini kwa sababu hiyo bado mioyo yenu haijakuwa tayari, basi Roho atakapokuja atawafunulieni. Sasa wacha tukafunuliwe hayo ambayo yalibakishwa, ambayo Roho atatufunulia. Usitake kufunuliwa.
Oh, inua mikono yako, sema ni Bwana. Oh, inua mikono, useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako, sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ambaye mnakaa
Amina.
tunakata shetani mateke wa. Haleluya. Tumsifu Yesu tena. Ni furaha yangu kuwaona mmeweza kufika katika hema ya Bwana. Hii ikimaanisha kwamba mko tayari kwa ajili ya safari mbinguni. Haleluya. Maana kuna wengi sasa hivi wamekaa barazani, wengine wanapiga milo yao ili wakapate kwenda katika mchanga wa kuogelea, lakini wewe umeacha hayo yote ukaja katika kumwabudu Bwana. Yesu abariki nyote na azidi kuwainua majumbani mwenu, makazini mwenu na hata ndoani mwenu. Amina. Wacheni tukaombe kwa ajili ya kipindi cha neno. Hivyo naomba mkasimame kwa heshima ya Yesu Kristo. Wacheni tuamini. Baba Mungu uliye mtakatifu, ni wewe tu pekee, wala hakuna mwingine, ewe Bwana wa mabwana. Tazama kwa rehema zako umetujalia pumzi na uhai wako Baba Yesu, umetulinda tangu asubuhi tulipofika katika hema hii mtakatifu. Viko vipindi vingi Baba viliweza kupita, tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Tazama kama mwanao Baba, niko mbele za watumishi wako, mimi niliye mdogo kati ya wote Baba mahali hapa, Roho wa Bwana, nikiwa nimesimama kwa ajili ya kunena machache kutokana kwako mtakatifu. Mimi si lolote, ee Bwana mabwana, mbele zako, lakini kwa neema yako Baba yote yanawezekana. Mtakatifu, asante kwa ajili ya kibali hichi Roho wa Bwana. Nitangulie Baba, kamata akili zangu, mawazo yangu, hata nitakaponena kanena yale ya kwako, bali nisinene yale yanatokana kwangu. Naye mkataa na kufunga nje yule mwovu shetani ajaye kisiri na kinyume yako Baba, hata kutaka kuleta confusion ili neno lako lisipate nafasi ndani ya mioyoni mwetu, akashindwe na kusambaratika. Ni kwa utukufu na uwezo wa jina lako wewe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, kwa jina lako kuu Yesu Kristo naomba na tukiamini. Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu bado ni yule yule, najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Nikiwa mzee mahali hapa, nashukuru Bwana amenitoa mbali na kufika muda huu ni kwa neema yake. Haleluya. Nikiwa mzee namaanisha mke na sasa na watoto hawa wanne wanne, ukiwa na wawili bado na kazi ya kunifikia.
Na ukifika hapo nimefika nimeongeza tena. Au inabidi ukaze kamba sana. Haleluya. Haleluya. Eriki na kazi, Eriki kumefikia. Tumsifu Yesu. Basi tumefika katika kipindi cha neno. Ningeomba utoe kalamu yako na karatasi yako. Wewe uliye na kalamu na karatasi, na kama unaandika katika roho, basi pia kuwa tayari, safisha wino wako apate kuanza nami katika kujifundisha katika somo la leo. Haleluya. Tutaenda kujifunza pamoja na Yesu atatubariki sote. Amina. Ningeomba msomaji akapate kusoma katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 9. Hapo ndipo ujumbe wangu unapotokea.
Isaya mlango 45 mstari wa 6, mstari wa 9.
9.
Nasema, ole wake ashindanaye na muumba wake,
Ole wake ashindanaye na muumba wake,
kigae kimoja katika vigae vya dunia.
kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Je, udongo umwambiaye yeye aufinyangaye
Je, udongo amwambiaye yeye aufinyangaye unafanya nini?
unafanya nini? Au kazi yako hana mikono?
Au kazi yako hana mikono?
Mstari wa 10.
Hapo 9 tu. Tumsifu Yesu. Neno la Bwana mchana wa leo limeanza na kutangulia ole wake. Ujumbe wangu ama kichwa cha ujumbe wangu, kushindana na Mungu. Tumsifu Yesu. Unaweza ukakosa kunielewa kwa nini ninasema kushindana na Mungu, lakini kunao wanadamu katika dunia leo wanaoshindana na Mungu. Tumsifu Yesu. Na ukinifuata taratibu utapata kufahamu na kujua nilikuwa namaanisha nini. Tumsifu Yesu. Kiukweli kabisa Mungu atabaki kuwa Mungu siku zote. Na hupenda kusema kwamba Mungu ni dikteta. Mnajua maana dikteta? Mtu dikteta ni mtu ambaye akishasema ni kulia ni kulia. Huwezi ukasema hapana twende kushoto. Akishasema ni kulia ni kulia. Hivyo ndipo Mungu alivyo. Yeye kama Mungu atabaki kuwa Mungu siku zote na wala hakuna kulinganishwa naye. Maana wewe mwenyewe hicho kichwa yako huwezi jua hesabu za nywele yako, lakini yeye anajua. Hivyo mbona ifike mahali uweze kushindana naye? Tumsifu Yesu. Ama jiweke sawa kuwa na wewe, utakuwa unajidanganya bure, maana wewe ni udongo tu, na huwezi ukamuuliza mwenye kufinyanga unafinyanga nini, uliyaona wapi? Waswahili wakasema kichwa masikio hazidi kichwa, isipokuwa ya sungura tu. Na maana sungura anawekwa katika wale wanyama wajanja, katika ule mrengo ule ibilisi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni masikio ya sungura, sijui. Haleluya. Nimesema ujumbe wangu ni kushindana na Mungu. Sasa watu tukafahamu ama tukajue huyu Mungu ni nani. Tumsifu Yesu. Nataka msomaji aende nami katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:1, hapo tu 1:1.
Kitabu ni Yohana 1 mstari wa 1. Hapo mwanzo kulikuweko neno,
Hapo mwanzo kulikuweko neno,
naye neno alikuweko kwa Mungu.
na neno alikuweko kwa Mungu. Hapo wakupiga posi. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Tumsifu Yesu. Tunaona hapa neno linasema kwamba alikuweko kwa Mungu, naye alikuweko Mungu. Hivyo Mungu ni neno. Hiyo ikiwa Mungu ni neno, sasa wewe unayeshindana na hilo neno la Bwana, unadai unashindana na neno, lakini kumbe unashindana na Mungu. Maana maandiko yanasema neno ni Mungu na yeye alikuweko. Tumsifu Yesu. Soma mstari wa pili.
Mstari wa 2. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Tumsifu Yesu. Hapo hapo. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Hapa tunaambiwa ya kwamba neno ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa wewe unashindana na neno, haushindani na neno lililo unalofikiria, bali ujue unashindana na nani? Na Mungu. Tumsifu Yesu.
Hivyo unapoenda kinyume na lile neno la Bwana, wewe tayari unashindana na Mungu, na kama unashindana na Mungu, wewe ni yule yule mpinga Kristo aliambiwa atakuja. Tumsifu Yesu. Usidhani eti mpinga Kristo ni yule mnyama shetani unayemsikia ama unayemsoma katika Biblia ukadhani utamuona moja kwa moja aje asimame mbele akwambie mimi ndio yule mpinga Kristo, utakuwa unajidanganya. Huyo shetani humvaa mtu, na huyo mtu akalipinga lile neno la Mungu, naye moja kwa moja akawa anampinga Mungu, sababu maandiko yanatuambia neno alikuweko kwa Mungu na alikuwa Mungu. Tumsifu Yesu. Hivyo tunapaswa kufanya nini? Twende katika Timotheo wa pili 3:16 na 17, ndio nasoma hivyo.
Kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari ni wa 16. Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Kila andiko
Kila andiko ni lenye pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki.
na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa,
amekamilishwa,
apate kutenda kila tendo jema.
apate kutenda katika kila tendo jema. Piga pause. Tumsifu Yesu. Hapa maandiko matakatifu yanazidi kutuambia ya kwamba kila neno ni lenye pumzi. Kila neno, yani kila neno nini? Yaani hapa inamaanisha maandiko matakatifu, kwa sababu neno tumetangulizwa kusema neno ndiye Mungu. Kwa hivyo kila andiko lenye pumzi. Hii yenye pumzi ni nini? Ni Mungu. Na inasema inafaa kwa mafundisho ya kutufanya nini? Ya kutukamilisha sisi kuwa katika njia inayopaswa, ya kutufanya tukawe wakamilifu mbele zake Bwana. Tumsifu Yesu. Kwa sababu hilo linatuonya, hilo linatukemea, hilo linatukaripia, hilo linatutia nguvu, na hilo linatuponya tunapokuwa dhaifu, na hilo hutupa ushindi. Tumsifu Yesu. Maana neno la Mungu lina pumzi na lina nguvu. Haleluya. Sasa wewe unayesema mtumishi wa Mungu, ama wewe unayesikiza na kunitazama, ikifika mahali neno la Bwana limekuonya likasema usifanye hii, lakini bado wewe unaendelea kutenda lile neno limekataza, kumaanisha kwamba wewe unashindana na Mungu. Tumsifu Yesu. Na ikiwa wewe unashindana na Mungu na wewe sio Mungu, unajitafutia makuu. Tumsifu Yesu. Na wala makuu hayo yatakapokufikia hutayaweza, maana huwezi jua ni nini Mungu ataachilia hasira yake kwako. Tumsifu Yesu. Hivyo tunapaswa kuwa nini? Tunapaswa kuwa watiifu. Neno linaposema twende kulia, wacha tukasonge kulia sote. Likisema twende kushoto, wacha tukaende kushoto sote. Na hapo ndipo itakuwa tunakuwa wana wa Mungu kweli kweli na rafiki zake kweli kweli, kama jinsi alivyosema katika Yohana 15:14 akasema, wale watakapolisikia neno langu na kulitii ama kuzishika amri zangu ndio rafiki zangu kweli kweli. Tumsifu Yesu. Hivyo utakuwa na heri mtu wewe uliyesikia injili hii ya kwamba madawa sio mpango wa Yesu, nawe kwa imani ya kumwamini Yesu unasema heri nife, lakini ni wewe Yesu, itakuwa heri kwako. Wewe uliyesikia injili ya marembo ukasikia kwamba kujipamba kwetu sio kwa nje bali kwa ndani, na ukaishika injili hiyo, ni heri kwako wewe, maana Bwana atakubariki na mwisho wa kukwisha utapata tuzo ya milele ambayo ni uzima wa milele. Tumsifu Yesu. Lakini ole ni kwako wewe unayepingana na hilo neno. Tumsifu Yesu. Unajua inasikitisha, tena inasikitisha sana tukiona wale ambao walikuwa magwiji, yani magwiji wa injili. Tumsifu Yesu. Injili ya Good News. Lakini inasikitisha tukikutana njiani, inafika mahali ni utazame chini, usiangalie juu tena, maana yale unayoyaona hakika wapendwa ni masikitiko. Tumsifu Yesu. Lakini kwa nini iwe hivyo? Ni kumaanisha kwamba hatukuwa tumeacha hayo tulikuwa tumeacha kwa ndani ya mioyoni mwetu kwa sababu ya kutetemekea lile neno, bali kwa sababu ya kutegemea mwanadamu. Tumsifu Yesu. Lakini nataka nikwambie mpendwa, maandiko yanasema unachokipanda ndicho utakachovuna. Usitegemee kupanda 50 huo utavuna 100, utavuna 50. Ukipanda njugu utavuna njugu, na ukipanda mihogo utavuna mihogo. Usitegemee kuvuna karafuu. Tumsifu Yesu. Hivyo wacha tukapate kuenenda na neno jinsi inavyotupendeza, neno linavyosema, naye Mungu akapate kukaa ndani yetu, naye akajidhihirishe kwetu. Unajua kiukweli tunaishi katika maisha ya tabu na shida, si kwamba eti kwa sababu Mungu amependa iwe hivyo, la hasha. Kuna wengine tunaishi hivyo kwa sababu ya kutaka kuishi jinsi tunavyotaka sisi, si kuishi jinsi Mungu anavyotaka. Na kwa sababu Mungu nimesema ni dikteta, maana alisema mtakapotii mtakula mema dunia hii na hata mbinguni. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa wewe utakuwa hutii, usifikiri eti Mungu atakufuata kule unakokwenda sababu eti wewe ni nani. Naambia Mungu hana ubaguzi. Hataki kujua wewe eti ni mama kiongozi kanisani, ama wewe ni baba kiongozi kanisani, ama ni mchungaji. Ukiacha neno lake amekuacha uende kama wewe, na utakachokutana nacho ole ni wako. Tumsifu Yesu. Na kule duniani yule mwovu hana huruma. Wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, lakini sijaona ulimwengu kufunza mtu. Ulimwengu una adhibu, na kama muamini nendo kaigo kamato. Kama ulimwengu utakufunza, ulimwengu na kugonga hapa, utapigwa mawe, utapigwa marungu. Kuna watu kazi yao kuinua gym, hawana mtu wa kupiga, wakishasikia huyo huyo huyo, hapo ndipo sasa zile nguvu zao zote za kuinua chuma wanazimaliza kwako. Yaani anakumbuka yale machungu yote ya kunyanyua ile chuma nzito, anayamaliza kwako. Anapiga popote, hata angalii, maana kuna referee kwamba eti usipige kichwa. Anapiga popote. Je, atakuwa anakufunza ama anakuadhibu? Sasa hiyo ndiyo kazi ya ulimwengu. Hawa wahenga sengine walipingana na roho, maana kuna mahali pia walisema eti dawa ya moto ni moto. Je, nyumba ikiwa inashika moto, ukichukua moto unaweza ukasema nayo? Si unazidi kuongeza moto? Sasa dawa ya moto inatakana iwe maji, lakini wao wakakosea ati dawa ya moto ni moto. Si unaona hapa amekosea? Na kama huamini, subiri nyumba yako inaungua, alafu chukue moto uone kama utazima. Itazidi kuungua. Sasa dunia haifundishi, bali dunia inaadhibu. Kwa hivyo wacheni tukaadhibiwe na huyu Bwana kupitia neno. Neno lake likazidi kutuongoza katika njia zinazompendeza. Lakini itakuwa ole kwako wewe unayefanya nini? Unayeshindana na neno lake. Tumsifu Yesu. Nimeshasikia, nishasikia kwamba kuna wengine wao wanasema kwamba mimi bado Roho hajaninenea kuhusu hizo jumbe zenu mnazohubiri, zimekuwa jumbe zetu, na wakati ni maandiko ndio anasema. Kwa hivyo siku Roho atakaponinenea ndipo nitakapoacha. Lakini unatakana ufahamu kitu kimoja, wewe unayependa kusema hivyo, Roho kuna mengine unaweza ukaomba akakufunulia kweli, na kuna mengine utaomba mwaka nenda mwaka rudi hatawahi kujibu. Kwa sababu gani? Itakuwa ina maana gani anene na wewe uliye mtu mmoja, wakati tayari alikushanena kupitia watumishi waliotutangulia ambao ni manabii na mitume, hata akaandikwa katika Biblia ambayo ni Biblia takatifu. Sasa wewe unatafuta roho yupi tena aje kukunenea wakati imekwishaandikwa kwamba kujipamba kwetu iwe si kwa nje bali ni kwa ndani, kwa utu usioharibika, na si kwa kusuka nywele wala kwa mavazi yasiyostiri mwili. Wewe na unajikata kono lako kwa sababu Mungu alikujalia akakupatia umbo zuri, wataka kila mtu hilo umbo alione, si lionekane na huyo peke yake aliyekuoa. Ama ni vipi jamani?
Sawa kabisa.
Haleluya! Itakuwa na faida gani mwili wako wa siri ikifika mahali kila mmoja anaona? Tumsifu Yesu. Itakuwa na faida gani? Msanii mwingine Tanzania akauliza swali, itakuwa na maana gani ama faida gani upige picha za utupu kwa ajili ukanunue nguo uvae? Tayari uchi wako umekwishaonekana. Sasa wewe unaenda kununua nguo kwa ajili ya ile pesa ambayo Umefanya nayo biashara ya ukahaba ili ukaweze kujistiri, itakuwa na faida gani? Umepiga picha, ulimwengu umekushaona uchi wako, baadaye unaenda unanunua nguo unajivika kupitia ile mapato. Wewe unakuwa sasa ni yule ole. Tumsifu Yesu. Na ole ole haina thawabu njema, ole ina thawabu mbaya tena ovu. Na ni masikitiko kwa sababu maandiko matakatifu yanasema hukumu itaanza kwetu, yaani mimi na wewe, hukumu itaanza kwetu. Kwa nini ianze kwetu? Kwa sababu tulitangulia kujua kweli na ile siri ya mbinguni. Sasa wewe ambao umejua kweli na unaenda kinyume na hiyo kweli, ole tena ole. Tumsifu Yesu. Sasa leo hii nataka niwajibu wale ambao husema mimi sijanenewa kwa huo ujumbe huo, kwa hivyo nitavaa ninavyotaka na mimi nikiumwa nitaenda hospitali kama ninavyotaka, sababu nilizaliwa nikiwa naenda huko na ninaona watu wanaenda huko, mbona mimi eti nisiende huko? Hatukulazimishi, lakini jua kwa kutenda hivyo ni kinyume na mapenzi ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Tumsifu Yesu. Nataka nisomewe katika kitabu cha Warumi 15:4.
Warumi mlango wa 15 mstari wa 4
Yeah.
inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, mimi na wewe,
ili kwa subra na faraja
ili kwa subira na faraja ya maandiko
ya maandiko mpate kuwa na tumaini.
tupate kuwa na tumaini. Hapo tu. Tumsifu Yesu. Maandiko yanazidi kutuambia kwamba maandiko yaliandikwa na waliotutangulia ili kutufundisha sisi, mimi na wewe. Mimi nilikuwa wakati sijaokoka, nilikuwa napenda sana kitu kinaitwa ming'aro. Tumsifu Yesu. Ming'aro ile ya kisharobaro. Tumsifu Yesu. Yaani kulikuwa jinsi ikishatokea hata kama inauzwa elfu ngapi nitahakikisha nimenunua. Kulikuwa na zile buti zinaitwa Air Force, zile kubwa, zile buti zilikuwa zinauzwa ghali, lakini ukiangalia zama zangu zile picha nilizopiga nishawahi miliki, nishawahi nunua nguo unapewa risiti. Unafikiri hiyo ni nguo ya shilingi 200 ya kwa risiti? Yaani mtu anakuandikia risiti. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona ndio ufahari. Kumbe ufahari ni kumjua Yesu. Tumsifu Yesu. Wakati kama huu wa joto ulikuwa huwezi nipata na shati kama hivi. Mimi nilikuwa na mind vest. Yaani inaitwa singalamtu. Nilikuwa naweza toka hapa town mpaka kutoka Doleni nimevaa tu longi na sport yangu na vesti. Kwa sababu nilisema kuna joto, lakini ilikuwa sio hiyo, watu waangalie misuli. Tumsifu Yesu. Lakini nilipoingia katika wokovu, kuna siku moja hiyo sitasahau, ndugu Beni akawa anahubiri kuhusu ujumbe unaitwa haya. Tayari nimeokoka lakini bado ni mchanga kiimani, ndo nazidi kujifunza. Ikafika mahali akagusia ujumbe unaosema, wewe mzee, imefika jioni unasema eti unapunga upepo, unatoka pale nje na kivesti chako na kibukta. Pale kwenye ploti mnaishi na watu tofauti tofauti, kuna wamama, kuna vijana wanakuangalia, wanaangalia kifua yako, kibukta watu mara nyingi kimefikia hapa, wanaona vile misuli yako ya paja ilivyokata. Kuna mtu akikuona kwa kuona na macho tayari fikra zake zimefika mbali. Kuna ndugu alitokea, sitamtaja kwa leo, akasema hata pepo wewe mwanangu utafurahi. Na yule bwana akasema hiyo siwezi kubali. Akaambiwa basi kama huwezi kubali, pia mimi sitaki wewe unafanya haya. Na kutoka hiyo siku hata ukija kwangu sura hizo nipate nimevaa vesti, labda niwe ndani ya nyumba tena, wewe huyo mke wangu ndio utaniona. Haleluya. Lakini mara nyingi huwa napenda kujistiri. Kwa sababu gani? Nimekwisha tambua kwamba nikikaa hivi ni machukizo mbele ya Bwana, na si kwa mdomo tu, imeandikwa kwa maandiko. Mbona wewe ukatae kutii yale maneno ya Bwana ama neno la Bwana linaposema? Tumsifu Yesu. Unajua kikweli kuna dhambi zingine mpaka leo tunazifanya kama wanadamu, na kwa sababu zingine hatujui, na ndio maana Roho anazidi kutufunulia zaidi na zaidi, kwa sababu Yesu akanena Kunayo mengi ningewaambia, lakini kwa sababu hiyo bado mioyo yenu haijakuwa tayari, basi huyo Roho atakapokuja atawafunulieni. Sasa wacha tukafunuliwe hayo ambayo yalibakishwa, ambayo Roho atatufunulia. Usitake kufunuliwa kitu ambacho tayari kimenukuliwa kwa maandiko. Wewe utakuwa unaitwa mpinzani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana maandiko yametangulia, anasema yaliyoandikwa na waliotutangulia. Waliotutangulia ni mitume na manabii. Tumehubiriwa kuhusu habari za urembo kwamba sio ni machukizo mbele za Bwana, na kweli imenukuliwa katika Agano la Kale na hata Agano Jipya kupitia mitume. Wamezidi kukemea, lakini mbona wewe husikii? Kwani wewe ni sikio la sungura kwamba unasikia kijunguni? Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sikukemei, ni neno ndo linalokukemea. Maana mimi ni nani mpaka nikukemee? Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa kuna wengi hupenda kusema mpaka ninenewe, alafu kuna wengi hupenda kujipiga vifua wakitukana wale wao wanahubiri ujumbe wa kuonya kwamba marembo kwa kuvaa mavazi mafupi, makwapa wazi na hata kusonga ni dhambi. Huwa wanasema mnapenda sana kuongea mambo ya mwilini, lakini je, unamaanisha huu mwili hauna thamani mbele za Mungu ama mbele yako? Tumsifu Yesu. Na kama ni namna hiyo, basi mbona ununue ama uvae hata hiyo kwapa wazi? Si utoke nje vile vile ulivyozaliwa, akiwa kweli huo mwili wako una thamani, uone kama utararuliwa kama simba anavyorarua ng'ombe atakapomkutana naye wakati yuko na njaa ya wiki mbili, alafu amejifungua mapacha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo atakurukia na kurarue, ndio utakapojua kwamba kumbe inastahili ukae namna gani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21, usisome. Mungu tunaona ananena na Abrahamu na Hawa ambaye alikuwa mke wake, baada ya kuenda katika pale mahali ambapo wao hufanya ibada pamoja, akawakosa. Ndio akauliza Abrahamu, aninio Adamu uwapi? Na Adamu akamjibu, tuko huku Bwana, tumejificha. Kwa nini? Ama mmekula lile tunda ambalo mmekatazwa, niliwakataza? Na Adamu akamwambia, huyu mtu wako ulioniletea. Wakati huo maandiko anasema walikuwa wamejifunga ama wamejifunga mavazi ya majani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mavazi ya majani inamaanisha walikuwa wamevaa mavazi ambayo bado hayakuwa yamewastiri jinsi inavyopaswa. Tumsifu Yesu. Na maandiko ukisoma hiyo Mwanzo 3:21, Mungu akawashonea mavazi ya ngozi na akawavisha.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikiwa Mungu anao uwezo wa kuangalia roho ya mtu na hata mawazo anayoyawaza, alichukua hatua ya kuwavisha mavazi ya kustiri miili yao. Mbona ifike mahali mimi na wewe tunasema kwamba Mungu anaangalia roho peke yake, haangalii mwili? Wewe unakaa kama jinsi unavyokaa ukisema uko sawa, maana Mungu anaangalia tu roho peke yake. Ikiwa wewe Mungu mwenyewe kwa uwezo wake wa kutambua roho ya mtu na hata mawazo, alichukua hatua ya kuwapiga mavazi ya ngozi. Ama soma hilo andiko Mwanzo 3:21.
Kitabu ni Mwanzo 3:21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi
Bwana Mungu akafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
akawavika.
Tumsifu Yesu. Hapo maandiko yamesema wazi, akawafanyia nini mavazi Adamu na mkewe? Aka ngozi ya kuwavika. Ngozi inamaanisha ngozi ni nguo iliyostiri mwili vizuri. Sababu gani? Wacha niwaambie tu ukweli ulio wazi. Kukaa uchi sio dhambi, lakini inategemea umekaa uchi sehemu gani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukiwa katika chumba chako wewe na mkeo ama wewe na mumeo, mweza amua hata mshinde tu bila hata nguo hata moja katika mwili, na hiyo si dhambi. Lakini once utakapotoa mguu wako nje ya malango yako na kujihudhurisha mbele za watu, hapo itakuwa ni dhambi, sababu kunao wengi watakao kuona na kukutamani. Sasa katika hiyo kukutamani, kunao wengi watakuwa wametenda dhambi. Maana Yesu akasema atakayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha tenda dhambi, maana amekwisha zini naye. Sasa ni ole wewe unayesababisha mwingine kutenda dhambi. Maandiko yanasema Bwana atakaporudi atakuja kwa hukumu wote watendao dhambi na wasababishao dhambi. Sasa wewe kama makwapa wazi, matiti nusu, Kutoka asubuhi hadi jioni, unafikiri ni wangapi watakao kuona na kukutamani na kuingiza katika dhambi ya kukutamani wewe? Tumsifu Yesu. Ni wengi sana. Kwa hiyo ikiwa umesababisha wengine waende jehanamu, usidhani eti wewe utaponea. Na kuna wengine ujipa moyo akasema mimi ni mzee na atakayependa mimi mzee. Amini usiamini, kuna watu hata huyu mama kaka ni nyanya yetu, na kuna wanamuona ni msichana. Ikiwa waamini, nenda kule baharini, si waga mnaenda wengineo, utapata kijana barubaru. Hata mimi nimemshinda miaka 16, 18, ameshika kikongwe wa miaka 80, 90. Huyu anafanya naye nini? Ukisema wewe eti mimi ni mzee na atakayempenda mimi yangu yameisha, wajidanganya. Hakuna. Hata paipai uliwa likiwa bichi, lililoiva huwa linaliwa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Kwa hiyo wacha ni tukaenende na jinsi neno la Bwana linavyosema. Tusiwe watu wa kupinga neno. Neno la Bwana anakuwa liko sawa, halipingiki wala halina kasoro wala dosari, kwa sababu Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu. Tumsifu Yesu. Na hii inathibitishwa na kitabu cha Yona. Yona alipotumwa aende Ninawi ni kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Bwana. Watu wa Ninawi walikuwa ni waasi, wanatenda mambo mengi maovu. Ikafika mahali Mungu akachukizwa na yale matendo na akataka kufanya nini? Kuadhibu. Tumsifu Yesu. Lakini hakutaka kuadhibu tu kwanza, bali alitaka kwanza wakalisikia neno la Bwana, ili ndipo watakapokaidi, ndipo sasa adabu ya Mungu ikapata kuanguka juu yao. Tumsifu Yesu. Lakini wewe ushalisikia neno, unatafuta nini tena ambayo unapinga? Tumsifu Yesu. Tusomewe kwa kitabu cha Yona. Yona 3:1 mpaka 10 tu haraka haraka.
Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana likamjia Yona
Neno la Bwana likamjia Yona
mara ya pili kusema, mstari wa pili, ondoka uende Ninawi,
kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa,
mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru.
ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Mstari wa 3, basi Yona akaondoka
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena.
akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno,
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake
ukubwa wake mwendo wa siku tatu.
upana wa siku tatu,
Mwendo wa siku tatu.
yaani upana wa mwendo wa siku tatu, yaani siku tatu kuanzia sasa hivi uanze kutembea mpaka siku tatu ndio upana huo mji. Unafikiri kwa mkubwa kiasi gani? Hata hapa na Kilifi ni karibu. Tumsifu Yesu. Endelea.
Mstari wa 4, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja,
Yona akaingia mjini mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40
akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Ninawi hii, yaani mji huu utaangamizwa.
Mstari wa 5, basi watu wa Ninawi
Basi watu wa Ninawi
wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga,
wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga,
wakajivika nguo za magunia,
wakajivika nguo za magunia.
tangu yeye aliye mkubwa
Tangu yeye aliye mkubwa
hata aliye mdogo.
hata aliye mdogo.
Mstari wa 6, habari ikamfikia mfalme wa Ninawi,
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, habari ikamfikia Ruto,
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi,
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akaacha ikulu, yaani akaiacha ikulu, na akafanya nini?
akavua vazi lake,
Akavua vazi lake, yaani akaweka kando ule upanga ule alioapishwa akapewa, akaweka kando kwanza,
akajivika nguo za magunia
akajivika nguo za magunia
na kuketi katika majivu.
na kuketi katika majivu.
Mstari wa 7, naye akapiga mbiu,
Naye akapiga mbiu,
akatangaza habari katika mji wa Ninawi
akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme, kwa wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, Wasile wala wasinywe maji.
kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, kwa Wasile wala wasinywe maji. Mstari wa 8. Bali wafunikwe nguo za magunia,
Bali wafunikwe nguo za magunia,
wanadamu na mnyama pia.
mwanadamu na mnyama pia.
Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu,
Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu.
naam, na wakageuka kila mtu
Naam, na wakageuka kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu
akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
ulio mikononi mwake.
Mstari wa 9. Ni nani ajuaye kwamba Mungu
Ni nani ajuaye kwamba Mungu
hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali
hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake, bali
na kuiacha hasira yake kali
na kuiacha hasira yake kali
ili msiangamizwe?
ili msiangamizwe?
Mstari wa 10. Mungu akaona matendo yao
Mungu akaona matendo yao
ya kuwa wameacha njia yao mbaya,
ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu
basi Mungu akalighairi neno lile baya
akalikaidi neno baya
ambalo alisema atawatendea
ambalo alisema atawatendea asilitende.
asilitende.
Tumsifu Yesu. Tunaona hapa Yona anatumwa aende Ninawi kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu kwa sababu ya matendo maovu walikuwa wakitenda watu wa Ninawi. Na kilichofanyika Yona alipofika sehemu ile, maandiko yanasema alipoanza kunena habari za Mungu kwamba Mungu amesema kunamo siku 40 zinazokuja ataangamiza mji huu. Tumsifu Yesu. Wale watu wa kule Ninawi hawakusema hata mpaka Roho tunenee sisi ndio tukaweze kuacha hayo Yona anayosema. Hapana, mpaka mfalme ambaye alikuwa ni rais, tuseme ni rais wa sahihi, akavua ule mamlaka ya ufalme, akajiona kwamba yeye sio kitu, mbali na ufahari wote anaozingirwa na manajeshi mbele na nyuma, mahali aendapo weka gari yako kando yeye apite. Akaona hiyo sio kitu, bali maandiko yanasema akajivisha mavazi ya gunia. Kujivisha mavazi ya gunia ni kule hali ya kuomboleza, yaani kujiona kwamba mimi ni mkosefu, hivyo unanyenyekea chini ya miguu ya Mungu ili ukapate kuomba nini? Msamaha. Tumsifu Yesu. Na akatoa amri yeye, akamwambia nani, msemaji wa serikali anaitwa nani? Kumbusha my friend wa Kenya.
Wakenya wajui hao.
Anaitwa Cyrus Oguna.
Oguna.
Tumsifu Yesu. Akamwambia tangaza katika nchi hii ya Kenya, mkubwa kwa mdogo, wanyama makundi makundi, wasile na kunywa, wakapate kuvaa mavazi ya magunia ili wakapate kumlilia Bwana. Na kweli Mungu kwa huruma zake na rehema zake akasikia kilio chao na akaona kweli wanavyoumia na kulia ndani ya mioyoni mwao kwa kujutia kweli sisi ni wakosefu. Akagairi yale alikuwa anawatendee mabaya na akafanya nini? Akawatendea mazuri. Kwa hivyo ole wako wewe, wewe mama unayesikia, wewe mzee unayesikia, wewe kijana unayesikia sauti hii, unayesema mimi sitaacha marembo, mimi nikiumwa nitaenda kwa babu, mimi nitaendelea kusengenya, mimi nitakuwa jeuri, mimi nitagomea kazi za Bwana mpaka Roho atakaponinenea kwamba kufanya hivyo ni makosa. Ole wako wewe, maana kama watu wa Ninawi walitetemeka, wewe unafika mahali unakuwa na kiburi. Tumsifu Yesu. Na hii unajua inaletwa na nini? Hii kwa kufanya hivyo, kwanza inaletwa na kitu kinaitwa kiburi. Na ukijawa na kiburi, inafika mahali unadharau mpaka wahubiri na wachungaji, unaona wewe wanachokifanya hakifai. Maana ikiwa tunategemea Roho peke yake akaweze kutufundisha na kutuona ama kutunenea, basi hapa tumepata nini hapa? Sio Roho ananena na yeyote, hata ukiwa nyumbani kwako ananena naye. Mbona tukusanyike mahali hapa? Si tungekaa majumbani tukasubiri Roho atunenee huko huko, lakini tumekuja mahali hapa kwa sababu kile nisichokijua nikaweze kujua kutoka kwako. Na kunao ambao Mungu amewateua kwa ajili ya kazi hiyo. Ndio maana kuna walimu, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, Sasa wewe unayesema mpaka roho akunenee, ni kumaanisha unadharau hata hizo karama zilizo ndani ya hao watu ambao Mungu mwenyewe aliwajalia kwa ajili wakapate kunena na watu wake. Yesu alipokuwa anapaa anaenda mbinguni baada ya kufufuka kwa siku 40, kuna kazi moja aliwapa wanafunzi wake, akawaambia, nendeni kote duniani na mkaihubiri Injili, na hapo atakayesikia na kuamini basi akawe mwanafunzi wangu, tena mwanafunzi wangu kweli kweli. Alisema wakafanya nini? Wakaihubiri Injili. Atalikuwa atahubiri Injili vipi rohoni? Tumsifu Yesu. Ama atahubiri Injili vipi kama sikupitia neno hili na kufunuliwa na zaidi na zaidi na Roho? Yaani kazi ya Roho Mtakatifu, wacha nikueleze, ni kukufunulia zaidi ama kukufundisha zaidi kuhusu hili neno lake ambalo tayari lishakwisha nukuliwa katika kitabu hichi takatifu ni Biblia. Tumsifu Yesu. Maana hapa tuanze kuja na kuhubiriana bila maandiko wala kuthibitishwa maandiko, tutapotezana na mwishowe tutalia, na itakuwa kilio hapa duniani na kilio mbinguni. Hivi tunavyosema, kuna watu walikuwa wakipinga sana hayo, wakisema kwamba mimi sisikizi hilo neno, maana hilo neno la mtumishi fulani. Hivi tunavyosema, wengi wameenda udongoni na wengi wamebaki, ukiwaona ni ajifiche. Kwa sababu gani? Hilo neno sasa linamhukumu. Tumsifu Yesu. Sasa usitake kujipata katika hiyo hatua. Itakuwa heri sana kwako usikiapo neno na uanze kujiuliza, kumbe nilikuwa nikitenda hivi, kumbe sivyo. Uache, Mungu atakubariki, maana hivyo ndivyo Mungu anavyopendezwa na mtu kama huyo. Tumsifu Yesu. Sasa wewe unayependa sana kupinga wahubiri na kupinga mahubiri ya maneno ya Bwana, usidhani hata hivi ninavyosimama, najua kuna wengine wanasema yule anaongea nini, mwenyewe aliongea juzi, yule alokoka juzi, hata kuvaa mwenyewe ajue anaongea nini. Sawa, mimi naweza kupata sijui kuvaa kweli, tasikatai, lakini usiniangalie mimi kama mimi, sikiza kile ninachokinena. Ikiwa unaona cha kwangu, barikiwa sana. Tumsifu Yesu. Naomba nisomewe Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 8.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 nasema, basi yeye anayekataa
Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, nikatai mimi, bali Mungu.
hakatai mwanadamu, bali Mungu.
Hapo hapo. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema yeye anayekataa hanikatai, yani ukatai mwanadamu, bali unamfanya nini? Unamkataa nani? Mungu. Maana maandiko yametangulia kwamba Mungu ni neno, na mimi ninanena neno la Bwana. Kwa hivyo ikiwa neno la Bwana, ukikataa kile ninachokinena hunikatai mimi, bali unamkataa nani? Unamkataa Mungu. Na ukiwa unamkataa Mungu, na huyo Mungu ndio mwenye uzima, huyo ndiye mwenye kukuponya, huyo ndiye aliye njia ya uzima wa kwenda kumwona Baba, huyo huyo ndio provider wa kila kitu, anayekulisha, anayekuvisha, anayekufanyisha yoyote yale unayohitaji. Unaenda ukaamka, Baba, sina kazi, naomba kazi. Baada ya siku moja mbili unapigiwa simu, njoo kazi mahali fulani. Unayefika jioni, Baba umenilinda. Unasafiri huku na huku na hatimaye unarudi salama. Wewe unadhani kitu rahisi? Wacheni wape story ambayo ilifanyika tu majuzi na ni ya kweli. Kule jirani nakokaa kuna mzee, yeye ni mzee wa mtaa, mtaa wa jirani yetu, si kule kwetu, kwenye jirani yetu tumepakana tu. Alifuatwa na mama ambaye mtoto wake alikuwa ametoroshwa na kijana, kapelekwa huko baba huko, yaani ameenda kwa kijana. Sasa wakashikana huyo mzee mtaa na mama, na huyo mama mtoto, bishop wa kanisa ile ambayo yule mama anaenda mtoto wake alitoroshwa na mdogo wake kwenda kumtoa huko kwa Bwana. Kilichotendeka, walipokata wanarudi, wote walilambwa na maji na wakaenda. Hivyo mzee tunavyosema alizikwa jana, ilikuwa lini? Jumamosi. Alienda kuzikwa kwao huko Giriama. Sasa kuna dani wanafikiri wangejua kwamba wao wakienda wakirudi watakumbana na huo mkasa, wangeenda? Wasingalienda. Kwa hivyo usidhani wewe kusafiri na kuenda mahali kurudi ukafikiri kitu ya bure. Pana, kunaye anayegharamika kwa ajili ya hiyo. Hivyo unapaswa kumpa heshima yake.
Na kama amekwambia sitaki hii mwanangu, unajua mtu anayekwambia siku zote kwa upendo na upole huwaga anakupenda. Na ukiona mzazi wako ama hata mumeo unafanya mabaya lakini hakwambii, huyo hakupendi. Maana anayekupenda atakwambia hii usifanye na hii usifanye. Tumsifu Yesu. Lakini kama anakuchekea, umeenda kuiba kuku wa watu, mama yako anakwambia mwanangu wewe umekuwa dume kweli. Mpaka umeleta kuku. Wanampika, anafurahia nyama kweli. Utakula nyama, utafanya afya sababu kuko na protini. Tumsifu Yesu. Lakini huyo hakutakii mema. Maana kesho ukienda ukikamatwa, ni kama vile nilivyowaambia, dunia haifundishi, dunia inaadhibu. Tumsifu Yesu. Sasa tuache hizi dharau ndogo ndogo za kudharau wahubiri na mahubiri wanaohubiri. Mimi kitu ambacho ninachokipenda ama ninachokizingatia sana mara nyingi, huwa sipendi kudharau mtu hasa anapohubiri. Hupenda kusikiza kile ambacho anahubiri kwanza. Na nikiangalia katika mtazamo wa maandiko na Roho atakaponifunulia zaidi, nikiona hii sio, hapo ndipo unaweza kuchukua hatua ya kusema kweli hii haifai. Sababu gani? Unajua kuna wahubiri wengi wanaohubiri jumbe za kustajabu na hawana maandiko. Sasa mtu kama huyu hakupata andiko moja, ni mtu ambaye unapaswa kumweka na alama ya X. Kwa nini? Maandiko matakatifu ukisoma katika kitabu cha Waefeso 2:20 inasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, halafu Yesu mwenyewe. Hii inatufundisha nini ama inamaanisha nini? Injili hii tunayohubiriana ama tuliyohubiriwa, hii injili, ujumbe wowote ule mtumishi wa Mungu ama mhubiri atakaposimama na atakapoanza kunena, anapaswa kuthibitishia katika hao watu watatu, mitume, manabii na Yesu mwenyewe. Nipeane mfano wa maneno, ujumbe kama wa marembo. Ujumbe wa marembo, hatutaacha kuhubiri marembo kwa sababu ulipata thibitisho kupitia manabii, akianza Musa mwenyewe ambaye ni nabii wa kwanza. Tumsifu Yesu. Akatangulia na hii, kama huamini soma kitabu cha Mwanzo 35 anzia tu moja, hiyo usisome, kajisomee kwako. Utaona pale Mungu ananena na Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 33 utaona pale Mungu ananena na Yakobo ambaye alikuwa amemtuma Yakobo akapata kumjengea madhabahu mji wa Betheli. Lakini kwa sababu wale waliokuwa kuandamana na Yakobo walikuwa wamejivaa mavazi na mapambo ambayo yalikuwa machukizo mbele za Mungu, Mungu akamwambia ningeenda nanyi pamoja, lakini kwa sababu hiyo ningeweza hata kuangamiza. Ukisoma kitabu ya Mwanzo 35 tunaona pale kunatajwa vipuli, mavazi ya kujivika, na inasemekana kwamba hiyo ni miungu. Na baada walipoambiwa hivyo, unaambiwa walivua na wakampatia nani? Musa, na akazikwa chini ya mwaloni. Sasa ikiwa Mungu unakuwa ni yule jana leo na milele, alikataa wakati ule Wanaisraeli wanataka kusafiri pamoja na Musa. Leo hii wewe unajipa moyo unasema si kipuli tu, kwani kipuli kina shida gani? Kina shida, ndio maana Mungu akakataza usivae. Kwa sababu gani? Nataka niwape mfano huu. Shetani siku zote hupenda kufuatilia vitu vyake. Tumsifu Yesu. Ni kama vile inzi, ukikanyaga mavi utaacha kufuatwa na mainzi, ama ukipata kidonda chenye kunuka utaacha kufuatwa na mainzi. Kwa sababu gani? Uko na chakula chao. Tumsifu Yesu. Sasa utakapoanza kumiliki hivyo vitu vya shetani katika mwili wako, shetani atakuandama na zile maroho machafu ambazo zitakufanya uondoke katika uwepo wa Mungu, wa kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli, na utaanza kuandamwa na mambo ambayo wewe utaamini. Tumsifu Yesu. Kuna roho la usherati litakuandama na unajifanya kwamba eti wewe una roho sana kwamba unaweza kataa, lakini uamini usiamini, utakataa mimi, utamkataa Juma kesho, utamkataa Jose kesho kutwa, lakini hutafika 10, utakubali kwa mwingine, na hutakimkubali atakuwa kama mimi. Je, utakuwa umefanya au hujafanya? Sasa basi, ya nini tufikie hapo wakati Mungu alitupenda? Ndio maana akatupatia mwelekeo na amri ambazo sisi tukizipata tutaishi maisha salama. Naye akasema Yesu, mkizishika amri zangu, hiyo ni Yohana 14 kama sikosei, ukianza mstari wa 21 hapo ndipo mimi na Baba yangu tutafanya makao wapi? Ndani yako. Tena hapo ndipo atakapojidhihirisha. Yudas yule Iskariote akamuuliza, utajidhihirisha kwetu vipi na si kwa ulimwengu? Tumsifu Yesu. Atajidhihirisha vipi Yesu ndani yako? Utakuwa na mamlaka kamili. Homa likija kwa jina la Yesu, homa toroka, homa inaenda. Baba, naomba mtoto huyu ugonjwa huu uende, na unaenda. Kwa sababu gani? Uko na mwenye mamlaka ndani yako, kwa kuwa wewe umekuwa mtiifu. Tumsifu Yesu. Lakini ikiwa ni wewe kama wewe, utapiga magoti kutoka saa 3 usiku mpaka asubuhi, uombe mpaka majirani wasiwe nawe, bado Yesu anafanya hivi, anakwambia wewe kesha, mimi sikusikii. Kwa sababu gani? Unaenda kinyume na neno lake. Tumsifu Yesu. Na tukimaliza maliza, sija nikasema basi unayeondoka, taondoka wakati ukifika. Tumsifu Yesu. Sasa wacheni tukaangalie bwana mmoja ambaye yeye alikuwa anajifanya, yaani hataki kusikia la madini wala la mteka maji msikitini, kama vile Waswahili walivyosema. Ametumiwa mpaka mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, akapewa ujumbe wa kuonya, lakini bado yeye hakutaka kusikia, akazidi kuendelea katika yale kutenda yale ambayo yalikuwa kinyume. Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, nitaeleza alafu utaanza kusoma mstari wa 33 na 34. Tumsifu Yesu. Kuna mtu anaitwa Yeroboamu. Macho anifike kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Yesu, utabaki kuwa Yesu. Zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, nitaeleza tu alafu utasoma kama nilivyokuambia kuanzia mstari wa 33. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mfalme, lakini katika menendo yake huyu bwana hakuwa anaenenda jinsi Mungu inavyompendeza. Ikafika mahali akaingiwa na roho ya wivu kwa kuona wana Israeli walikuwa wakienda kuabudu Mungu wa kweli katika mji wa Yerusalemu. Tumsifu Yesu. Sasa yeye akataka ama akajitengenezea madhabahu yake ambayo akataka watu sasa waweze kufanya ibada pale kwenye madhabahu yake ambayo ilikuwa ni madhabahu yanaenda kinyume na Mungu. Tumsifu Yesu. Hadi akateua makuhani katika uzao wa Walawi na akawaweka waweze kuongoza watu wakifanya tambiko pale katika yale madhabahu ambayo yalikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Tumsifu Yesu. Sasa katika hali hiyo Mungu hakumfurahisha. Ikafika mahali akatuma nabii anaitwa mtu wa Mungu. Tumsifu Yesu. Mtu wa Mungu akamwendea huyu Yeroboamu na akamweleza kwamba Mungu hapendezwi na jinsi unavyofanya ibada katika hii madhabahu. Tumsifu Yesu. Lakini mtu wa Mungu huyo alipopeana ujumbe, yeye hakutaka kusikia hilo, akaendelea na kutenda kama jinsi alivyotenda. Na mtu wa Mungu naye alikuwa amepewa masharti na Mungu kwamba utakapofika hapo kwanza usile na usinywe. Lakini yeye alipofika kweli akafanya kama jinsi alivyoamuru. Lakini kukatokea nabii mzee ambaye alikuwa anajiita nabii mzee. Alipopata hizo habari akauliza wanawe, ameenda wapi huyu mtu wa Mungu? Na maandiko anasema akapiga punda na akafuata kule mtu wa Mungu ameenda. Alipokutana na yule mtu wa Mungu akamwambia, nimepata habari zako, lakini pia Mungu ameninenea akaniambia urudi kwangu kama nakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia mimi ni nabii kama wewe na mtu wa Mungu ameninenea.
Akasahau yule mtu wa Mungu kwamba Mungu sio kigeugeu, anaponena huwa yeye habadilishi. Tumsifu Yesu. Kweli akarudi kwa yule nabii mzee, akaenda akafanyiwa karamu, akapikiwa, akanywa. Maandiko anasema neno la Mwenyezi Mungu likamjia huyu mtu wa Mungu, huyu nabii mzee, likamwambia kwamba huyu kama nilivyotangulia kunena, maiti yake haitawahi zikwa katika kaburi pamoja na wengine, maana italiwa na simba. Tumsifu Yesu. Basi yule mzee aliposikia sauti akapiga punda na akampakia yule mtu wa Mungu na kumpeleka anakokwenda, na hatimaye akaenda kukutana na huyo simba, akarauliwa hivyo kama jinsi neno lilivyosema. Naye huyu mfalme Yeroboamu akaendelea kutenda jinsi alikuwa akitenda. Sasa tusome 33. Ni nini kilimtendekea hadi 34?
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 33 inasema, baada ya hayo Yeroboamu
Baada ya hayo Yeroboamu
hakuiacha njia yake mbovu,
hakuacha njia yake mbovu kwa mume wa Yeroboamu. Mstari wa 14, nini katendeka?
hata kuiharibu na kuifuata usoni pa nchi.
Hata kujaribu na kufuata usoni kwa nchi. Mlango wa 14 tusome huo mstari wa kwanza.
Mlango wa 14 mstari wa kwanza. Siku zile akaugua Abiya
Siku zile alipokuwa Abiya alikuwa mwana wa Yeroboamu.
mwana wa Yeroboamu.
Mwana wa Yeroboamu.
Mstari wa pili. Yeroboamu akamwambia mkewe,
Yeroboamu akamwambia mkewe,
ondoka tafadhali ujibadilishe.
ondoka tafadhali ujibadilishe, piga pozi hapo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona Yeroboamu alipokuwa anazidi kutenda matendo maovu, baada ya kupewa ujumbe na mtu wa Mungu kwamba Mungu hapendezwi na hii hali, bado yeye aliendelea kushindana na neno la Mungu. Ikafika mahali akawa anateua makuhani wanakaa katika sehemu za juu katika ile madhabahu yake ambao alikuwa akitambikia miungu. Ikafika mahali kwa kitendo hicho na ambayo ilikuwa dhambi mbele za Mungu. Tumsifu Yesu. Na tunaona madhara yake tukianza huo mlango wa 14 mstari wa kwanza, mtoto wake anaanza kupatwa na magonjwa. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa Yeroboamu mwanawe alianza kupatwa na magonjwa, leo hii wewe hujui ni nini kitatendeka. Mungu anachoweza kufanya ni kutoa jina lako katika kitabu cha uzima. Tumsifu Yesu. Uwezo huo nao, na hii inathibitishwa na Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5. Soma wathibitishie wasikie naongea maneno yangu. Mungu anao uwezo wa kulifuta jina lako hata kama alikuwa ameandika jina lako katika kitabu cha uzima na akakufuta. Ufunuo 3:5.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zangu.
na mbele ya malaika zake.
Tumsifu Yesu. Tunaona hapa Yesu ananena, anasema yeye ashindaye atamvisha mavazi meupe. Mavazi meupe yanasimamia utakatifu, yaani haki. Tumsifu Yesu. Utakuwa wewe umeshinda kwa sababu gani? Kiukweli unajua kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyatenda na kuyafanya ambayo yalikuwa muhimu ama tunasema ni muhimu ama yanaonekana kwa macho haya damu na nyama ni mazuri sana. Unaonaje ukiwa umevaa jivesti, yani kifua lako inaonekana ile inaitwa W, kifua cha mwanamume kuna ile shape inaitwa W. Jamaa anakuambia hiyo kuna misuli kweli. Yaani unajiona kweli yes. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini kumbe kwa namna hiyo kumbele za Bwana ni machukizo. Umevaa miniskati dada barabarani, kila atakayepita naye lazima kucheki, kwa sababu mashallah mtoto umebarikiwa. Yaani inafika mahali atakaye kupita lazima ageuke mara pili. Msiseme tu amegeuki, twageuka. Tunageuka tunacheka ile, nasema kweli Mungu hapa alikuwa ndio yani ndio wa pili. Unajua wa kwanza huwa kidogo anatokea na ndio naona kule kwetu katika Mjikenda huwa tunasema mtoto wa kwanza anakaa kubia. Kwa sababu gani anakaa kubia? Huwa hakuna changamfu katika ile inaitwa mahangamu ya mke na mume, lakini wa pili huwa ni mchangamfu. Sababu gani? Sisi mafundi kuna kitu kinaitwa weatherboard. Tumsifu Yesu.
Na hii ni siri nawapa tu. Kwa wakati tunafanya ile kazi, tunapiga zile mbao zinaitwa weatherboard, huwa tunaangalia ile ya kwanza kule ambako yani sio macho ya watu sana. Kwa sababu gani? Kama kuna kasoro zozote zitatokea, ujifunze kutokea ile kasoro, alafu ndio ukaweze kufanya ile ambayo iko katika macho ya kuonekana vizuri. Kwa sababu kuna msemo anasema mwanadamu jifunza kutoka makosa yako. Tumsifu Yesu. Sasa wakati alipoumba mwanadamu wa pili, akawa sasa yuko fresh, yani ile sawa sawa, yani akamdona, ndipo anasema kila mmoja, sister uko smart. Na ukicheki kweli mguu ni unaitwa mguu wa ninga. Unajua mguu wa ninga? Unajua? Msiseme kama mjui. Mwajua tupabia? Ilikuwa huko, maana hamjui pia. Sasa mguu wa ninga umefanana vile chupa bia. Yaani unakuwa ni mguu umejaa utumbo. Sasa yaani huyo ni mtoto, yaani acha siendelee huko. Sasa ukipiga manguo uko smart, uko smart, wakuta basi ni sawa, lakini kumbe kwa hivyo Mungu anasema wewe hiyo smart yako anakudanganya hao. Maana mimi sipendezi kwa namna hiyo. Tumsifu Yesu. Sasa inakuwa tu namna hiyo. So ujumbe wangu ulikuwa unazungumzia hasa kuhusu tukae watiifu wa neno la Bwana. Tukae watiifu wa neno la Bwana kivipi? Tusiache dharau za kudharau wahubiri, maana hiyo roho imesambaa sana, na ndio maana makanisa mengi yamejaa watu lakini hawabadiliki na hawataki kubadilika. Nikisema kubadilika ni kwamba unajua maana ya wokovu ni kuacha matendo ya zamani na kufuata matendo mazuri. Hii ndio maana ya wokovu. Wokovu hasa ndio hivyo. Waislamu wakasema kuongoka. Kuongoka ni kufuata njia zilizonyooka. Ikiwa wewe ulikuwa mwizi, unabadilika, unakuwa mtu mzuri, haibi tena kama jinsi maandiko yanavyosema. Ikiwa wewe ulikuwa unapenda marembo kiasi ya kwamba yani hulali, hutaki kusikia fashion yoyote ya wigi, ya nywele zimetoka inaitwa sijini. Siku nyingine nikasikia kwa redio, kuna msanii mwingine anaitwa Wakenya, na msahau kidogo ametoka kwa hizi nyimbo za secular ama nyimbo za kidunia. Alinunua wigi ya 35,000 na ni nywele tu akivaa leo, kwa sababu anaenda kuperform katika show fulani, akishafika asubuhi ashatupa. 35,000 anazipoteza kwa sababu ya minywele. Kumbe hata minywele yenyewe inaweza kuwa ya marehemu huko ndini alikuwa na koma, zikanyolewa, wewe unakuja unavaa kwa kichwa yako. Ndio maana unabaki kujikuna vichwa kila wakati, kwa sababu kichwa kinawasha, kwa sababu ya zile makemikali ambazo wewe hujui ama mavirus ya mtu alikuwa nayo, wewe uliyebeba hiyo minywele yake. Tumsifu Yesu. Hivyo tunapaswa tukawe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu wakati wote. Mungu anaposema nimesema, akisema kushoto, kushoto. Tukamalizie na ujumbe wangu wa leo katika kitabu cha Isaya 66 mlango ni ule wa pili, mlango wa 66 mstari ule wa pili. Tuone Mungu anataka huyu mwanadamu aliyempenda hadi akautoa mwanawe wa pekee akaja kufa katika kifo cha uchungu msalabani, ili mimi na wewe tukupokee wokovu. Alafu wewe unadharau hiyo kazi Mungu aliyoifanya.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 66 mstari wake ni wa pili, unasema, maana mkono wangu
Maana mkono wangu
ndio uliofanya hivi vyote,
ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Piga pause. Mtu huyu yupi huyo ambaye Mungu atamwangalia? Hata upigapo magoti mwambia, Baba, nataka mume mzuri nipe. Baba, nataka mke mzuri nipe. Baba, nataka kazi nipe. Baba, nijalie na mtoto nipe. Amsikize ni yupi? Twende mtumishi.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Mstari wa 3.
Hapo hapo tumsifu Yesu. Tunaona hapa maandiko yamejieleza wenyewe. Mungu anapendezwa na yule anayetetemeka, aliye mnyonge.
Anaposikia neno lake kwamba wizi ni dhambi, akaacha. Masengenyo ni dhambi, akaacha. Miniskati ni dhambi, ameacha. Makwapa wazi ni dhambi, ameacha. Kunyoa dege ni dhambi, akaacha. Usichore chale katika mwili wako, akaacha. Madawa sio mpango wa Yesu, akaacha. Huyo atakapopaza sauti yake na kupeleka hoja zake, anasema kweli anastahili na anakutendea mara hiyo hiyo. Tumsifu Yesu. Mimi nilikuwa ni mtumwa, na mtumwa siku zote Waswahili anasema hauawi. Ukiniua ole wako, utapambana na aliyenituma. Mimi sina mengi, ni hayo machache. Bwana wa amani tubariki, tukasimame tukapate kuomba kwa ajili ya hilo neno. Ukiwa na swali lako, subiri mchungaji atakuja Jumapili. Tusimameni. Kwa muumba wa Yeroboamu, mstari wa 14, nini katendeka?
Hata kuiharibu na kuifuata usoni pa nchi.
Hata kujaribu na kufuata usoni kwa nchi. Mlango wa 14 tusome huo mstari wa kwanza.
Mlango wa 14 mstari wa kwanza. Siku zile akaugua Abiya
Siku zile akaugua Abiya. Abiya alikuwa mwana wa Yeroboamu.
mwana wa Yeroboamu.
Mwana wa Yeroboamu.
Mstari wa pili. Yeroboamu akamwambia mkewe,
Yeroboamu akamwambia mkewe,
ondoka tafadhali ujibadilishe.
ondoka tafadhali ujibadilishe. Piga pause tu hapo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona Yeroboamu alipokuwa anazidi kutenda matendo maovu, baada ya kupewa ujumbe na mtu wa Mungu kwamba Mungu hapendezwi na hii hali, bado yeye aliendelea kushindana na neno la Mungu. Ikafika mahali akawa anateua makuhani wanakaa katika sehemu za juu katika ile madhabahu yake ambao alikuwa akitambikia miungu. Ikafika mahali kwa kitendo hicho na ambayo ilikuwa dhambi mbele za Mungu. Tumsifu Yesu. Na tunaona madhara yake tukianza huo mlango wa 14 mstari wa kwanza, mtoto wake anaanza kupatwa na magonjwa. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa Yeroboamu mwanawe alianza kupatwa na magonjwa, leo hii wewe hujui ni nini kitatendeka. Mungu anaweza kufanya ni kutoa jina lako katika kitabu cha uzima. Tumsifu Yesu. Uwezo huo nao, na hii inathibitishwa na Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5. Soma wathibitishie wasikie naongea maneno yangu. Mungu anao uwezo wa kulifuta jina lako hata kama alikuwa ameandika jina lako katika kitabu cha uzima na akakufuta. Ufunuo 3:5.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zangu.
na mbele ya malaika zake.
Tumsifu Yesu. Tunaona hapa Yesu ananena, anasema yeye ashindaye atamvisha mavazi meupe. Mavazi meupe anasimamia utakatifu, yaani haki. Tumsifu Yesu. Utakuwa wewe umeshinda kwa sababu gani? Kiukweli unajua kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyatenda na kuyafanya ambayo yalikuwa muhimu, ama tunasema ni muhimu, ama yanaonekana kwa macho haya damu na nyama ni mazuri sana. Unaonaje ukiwa umevaa jivesti, yani kifua lako inaonekana ile inaitwa W, kifua cha mwanamume kina ile shape inaitwa W. Jamaa anakuambia yuko na misuli kweli, yaani unajiona kweli yes, tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini kumbe kwa namna hiyo mbele za Bwana ni machukizo. Umevaa miniskati dada barabarani, kila atakayepita naye lazima kucheki, kwa sababu mashallah mtoto umebarikiwa. Yaani imefika mahali atakayepita lazima ageuke mara ya pili. Msiseme tu amegeuki, twageuka. Tunageuka, tunacheke, nasema kweli Mungu hapa alikuwa ndio yani nilio wa pili. Unajua wa kwanza huwa kidogo anatokea na ndio naona kule kwetu katika Mijikenda huwa tunasema mtoto wa kwanza anakaa kuvia. Kwa sababu gani anakaa kuvia? Huwa hakuna uchangamfu katika ile inaitwa mahanjamu ya mke na mume. Lakini wa pili huwa ni mchangamfu. Sababu gani? Sisi mafundi kuna kitu kinaitwa weatherboard. Tumsifu Yesu. Na hii ni siri nawapa tu. Kwa wakati tunafanya ile kazi tunapiga zile mbao zinaitwa weatherboard, huwa tunaangalia ile ya kwanza kule ambako yani sio macho ya watu sana. Kwa sababu gani? Kama kuna kasoro zozote zitatokea, ujifunze kutokea ile kasoro, Alafu ukaweze kufanya ile ambayo iko katika macho ya kuonekana vizuri, kwa sababu kuna msemo unasema mwanadamu hujifunza kutoka makosa yako. Tumsifu Yesu. Sasa wakati alipoumba mwanadamu wa pili akawa sasa yuko fresh, yani ile sawa sawa, yani akamdona, ndipo nasema kila mmoja, sister uko smart. Na ukicheki kweli mguu ni huo unaitwa mguu wa ninga. Unajua mguu wa ninga? Unajua? Msiseme hamjui. Mwajua chupa bia? Ilikuwa huko, maana jifanya hamjui bia. Sasa mguu wa ninga umefanana vile chupa bia. Yaani unakuwa ni mguu umejaa utumbo. Sasa yaani huyo ni mtoto, yaani acha siendelee huko. Sasa ukipita na kwa uko smart, uko smart, wakuta basi ni sawa, lakini kumbe kuambiwa hivyo Mungu anasema wewe hiyo smart yako anakudanganya hao. Maana mimi sipendezi kwa namna hiyo. Tumsifu Yesu. Sasa inakuwa tu namna hiyo. So ujumbe wangu ulikuwa unazungumzia hasa kuhusu tukae watiifu wa neno la Bwana. Tukae watiifu wa neno la Bwana kivipi? Tusiache dharau za kudharau wahubiri, maana hiyo roho imesambaa sana, na ndio maana makanisa mengi yamejaa watu lakini hawabadiliki na hawataki kubadilika. Nikisema kubadilika ni kwamba unajua maana ya wokovu ni kuacha matendo ya zamani na kufuata matendo mazuri. Hii ndio maana ya wokovu. Wokovu hasa ndio hivyo. Waislamu wakasema kuongoka. Kuongoka ni kufuata njia zilizonyooka. Ikiwa wewe ulikuwa mwizi, unabadilika, unakuwa mtu mzuri, haibi tena kama jinsi maandiko yanavyosema. Ikiwa wewe ulikuwa unapenda marembo kiasi ya kwamba yani hulali, hutaki kusikia fashion yoyote ya wigi, ya nywele zimetoka inaitwa sijini. Siku nyingine nikasikia kwa redio, kuna msanii mwingine anaitwa Wakenya, na msahau kidogo ametoka kwa hizi nyimbo za secular ama nyimbo za kidunia. Alinunua wigi ya 35,000 na ni minywele tu akivaa leo, kwa sababu anaenda kuperform katika show fulani, akishafika asubuhi ashatupa. 35,000 anazipoteza kwa sababu ya minywele. Kumbe hata minywele yenyewe inaweza kuwa ya marehemu huko ndini alikuwa na koma zikanyolewa, wewe unakuja unavaa kwa kichwa yako. Ndio maana unabaki kujikuna vichwa kila wakati, kwa sababu kichwa kinawasha kwa sababu ya zile makemikali ambazo wewe hujui ama mavirus ya mtu alikuwa nayo, wewe uliyebeba hiyo minywele yake. Tumsifu Yesu. Hivyo tunapaswa tukawe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu wakati wote. Mungu anaposema nimesema, akisema kushoto, kushoto. Tukamalizie na ujumbe wangu wa leo katika kitabu cha Isaya 66 mlango ni ule wa pili, mlango wa 66 mstari ule wa pili. Tuone Mungu anataka huyu mwanadamu aliyempenda hadi akautoa mwanawe wa pekee, akaja akafa katika kifo cha uchungu msalabani, ili mimi na wewe tukupokee wokovu. Alafu wewe unadharau hiyo kazi Mungu aliyoifanya.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 66 mstari wake ni wa pili, inasema, maana mkono wangu
Maana mkono wangu
ndio uliofanya hivi vyote,
ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Piga pause. Mtu huyu yupi huyo ambaye Mungu atamwangalia? Hata upigapo magoti mwambia Baba, nataka mume mzuri nipe. Baba, nataka mke mzuri nipe. Baba, nataka kazi nipe. Baba, nijalie na mtoto nipe. Amsikize ni yupi? Twende mtumishi.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Mstari wa 3.
Hapo hapo tumsifu Yesu. Tunaona hapa maandiko yamejieleza wenyewe. Mungu anapendezwa na yule anayetetemeka, aliye mnyonge, anaposikia neno lake kwamba wizi ni dhambi akaacha, masengenyo ni dhambi akaacha, miniskati ni dhambi ameacha, makwapa wazi ni dhambi ameacha, Kunyoa dege ni dhambi, akaacha. Usichore chale katika mwili wako, akaacha. Madawa sio mpango wa Yesu, akaacha. Huyo atakapopaza sauti yake na kupeleka hoja zake, anasema kweli anastahili na anakutendea mara hiyo hiyo. Tumsifu Yesu. Mimi nilikuwa ni mtumwa, na mtumwa siku zote Waswahili anasema hauawi. Ukiniua ole wako, utapambana na aliyenituma. Mimi sina mengi, ni hayo machache. Bwana wa maana tubariki, tukasimame tukapate kuomba kwa ajili ya hilo neno. Ukiwa na swali lako, subiri mchungaji atakuja Jumapili. Tusimameni.